Naam, moja kwa moja basi kwenye sehemu ya pita pita za kwangu, mie hapa ni VMM. Naam, kafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nikupashe kwa kiduchu tu. Nianzie katika eneo la inaitwa Marimanti. Marimanti iko kule Tharaka Nithi. Tharaka kule kuna Tairani, eh? Tharaka. Naam, kule Marimanti yasemekana kwamba kuna jamaa mmoja alishangaza kupiga magoti kuomba kidosho aliyetoroka baada ya kumjeruhi warudiane. Naam, habari ndio hii kwamba wawili hao waliachana miezi miwili baada tu ya kuoana, kidosho alipochoma mwenzake kwa kumwagia uji moto na kutoroka. Na baada ya kuuguza majeraha kwa miezi kadhaa, jamaa alikutana na demu huyo sokoni akampiga magoti kumrai warudiane. Hata hivyo, familia ya jamaa iliyomuuguza ilikataa kataka, hata akiwa wewe. Yaani huyu jamaa wameoana, walikuwa wameoana tu miezi miwili, 2 months, Tharaka Nithi. Miezi miwili tu, baada ya kuoana miezi miwili, jamaa ndio anatokea kule amechomwa na uji. Wewe unajua vile uji inakuwa moto. Unajua vile uji kakichemka kamechemka. Kwa hivyo akamchoma na uji. Hata si maji, uji. Baada ya kuchoma na uji, sasa jamaa ameumia, amekuja nyumbani, familia amemuuguza, unajua a brother is just a brother. Ndugu ni ndugu, ndugu vana. Kwa hivyo ndugu akamsaidia, alipokuwa ndio amepona sasa, wameenda sokoni wanatembea, anakutana na yule mke wake ambaye basi alimchoma. Jamaa anampigia magoti, please turudiane. Wakamwambia we, we, we. Ni mke wako, ni mke wako ndio, lakini hatutaki, tutaki ufe. Walimkataza, utadu. Haya. Naam, yalifanyika Marimanti. Na nikitoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Malindi mjini, nikasema acha tuachane na kule eneo la Central kule. Tukavuka mpaka Malindi kule pwani, ambapo basi kuna buda mmoja wa hapa alimshangaza mkewe kwa kukiri kwamba alifika mahali, yasemekana hivi. Kuna huyu dada ambaye watu wameoana. Na hivyo basi wakafika mahali dada anafanya kazi, wakati mwingine mzee hafanyi kazi. Mzee alikuwa ni yule wa kibarua za hapa kule, anabamanya hapa kule. Kwa hivyo wakati mwingine ako free na kadhalika. Kwa hivyo kwa sababu ya mama akafika mahali juu ameambiwa aende safari kikazi, mama akasema pana, acha tuende na mzee. Kwa hivyo kwenda na mzee, mzee akafikiria kwamba mama ni kwa romantic, kwa hey, mama ananipenda. Nilipofika pale later ndio mama alitoboa siri, alisema unajua niliangalia nikaona ukibaki hapa nyumbani unaweza ukakosea. Unaweza ukakosea. Serikali ikabadilika. Kwa hivyo nikaona acha niende na wewe kukuzuia na makosa. Hey, kina mama. See, women are very wise, eh? Kwa hivyo akasema, lakini unafanya hivyo hadi lini? Uaminifu ni muhimu kwa ndoa. Kwa hivyo mbona kumaanisha kwamba mama hakuamini, kumaanisha kwamba hamuaminiani, kuna mashaka na kadhalika. Kwa nini? Haya, semi kitu. Naam, unapotafakari juu ya hayo mpendwa msikilizaji, yalifanyika wapi? Yaani, akiwa ni wewe utadu, ugundue kwamba alitoka na wewe kwenda na wewe kwa sababu anaona ukibaki hapa utaharibu, kitaumana. Nikatoka kule basi eneo la pwani tu nikaenda eneo la Bombolulu Mombasa. Bombolulu Mombasa, yasemekana kwamba kuna mwanadada mmoja alienda, unajua mko pale kanisani, unajuana na kadhalika. Kwa hivyo wakati mmoja dada akatokea kule akajua huyu ndugu kuna uwezekano, kuna uwezekano. Na akaenda akarushia ndugu mistari. Ndugu alishangaa, unajua Kiafrika hatujazoea hivyo. Kwa hivyo alipoona dada amekuja na courage hiyo akaangalia mpaka akamblock kwa simu. Akasema hata SMS, WhatsApp, sijui kunipigia simu haitaingia, akamblock. Dada sasa ana regret kwa nini alianzisha hii maneno. Au now. Ai. Ukitafakari juu ya hayo, unapata mengine yalifanyika eneo la Wote Makueni, ambapo basi kuna harusi ilikuwa inafanyika weekend iliyopita. Na ikafika wakati ambapo mchungaji anasema you may now the bride. You may now the bride. Kwa hivyo aliposema hivyo, dada ambaye alikuwa anaolewa kwa sababu ya maibu ama nini, akaangalia akaona hapa niko, akasukuma mzee yule mume wake kando, akatoroka kanisani. Akatoroka. Si kwamba amekataa, amesema yes I do na kila kitu amekubali, lakini ilipofika wakati huo dada akakanyaga nje akiwa ni wewe utadu. Aya, semi kitu. Tafakari zaidi. Ni katika pita pita za kwangu, nami hapa VMM. Ama kweli kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi.
Biblia husema.
Naam, nashukuru sana kuwa pamoja nawe. Sijui angalikuwa ni wewe bwana harusi huyu ungefanyaje? Naam, mke ametoka mbio, ni uoga ama haya, semi kitu. Ama pia jamaa hakuwa amesugua meno. Okay, nimeacha.
Nime left. Semezana nami pale kwenye mtandao pale, mpendwa msikilizaji. Mie hapa ni VMM, make sure umeweka pale ujumbe wako, semezana nami pale na Mungu akutende wema. Subscribe. Click hapa chini tu kuna neno subscribe. Click neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako hapo chini, nitakuwa vema zaidi. Link iko hapa juu, just highlight, copy na share. Comment section ni hapa chini, weka comment yako. Nijuze pia unatazama ukiwa wapi na lipi limekubamba zaidi. Ungekuwa huyu mzee ungedu? Hai, tafakari zaidi. VMM nasema bye bye, I love you all. Mungu atende wema. Bye bye.